Tuangalie inaitwa authority. Bwana asifiwe. Sema authority. Authority ni mamlaka na Kiswahili. Bwana asifiwe. Ni hinya, uhoti. Bwana asifiwe. Ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, ile authority ambayo Mungu ametupatia. Bwana asifiwe. Na ninataka ujue ya kwamba mtu ambaye aliye na authority siku ya leo, kama mtoto wa our President Ruto anaweza kuingia katika this premises siku ya leo, Bwana asifiwe, tutahisi kuna uwepo wa authority ambayo umefika. Bwana asifiwe. Tutaanza kuhisi ya kwamba kuna mamlaka ya kiserikali imefika hapa, lakini nataka tujue ya kwamba katika mamlaka hatupokei mamlaka. Bwana asifiwe. Hatuwezi tukaomba tukapokea mamlaka, tunapewa mamlaka. Bwana asifiwe. Hata mtu wa serikali hupewa mamlaka na wananchi. Bwana asifiwe. Nasi tumepewa mamlaka na Yesu. Kwa hivyo wakati tunatoka siku ya leo, tunataka tujue ya kwamba vazi la kwanza ambaye Mungu ametuvisha ni mamlaka. Bwana asifiwe. Mamlaka, unapoingia na mamlaka, kila kitu kiko chini ya mamlaka kinatii. Bwana asifiwe. Vitu vingine hazistahili kuongeleshwa, zikiona mamlaka zinatii. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ningetaka tusomewe katika kitabu cha Luka 9 tukianza tusomewe kutoka mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya, ndio tuweze kujua tunaenenda tukiwa namna gani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Mungu tayari ametupokeza mamlaka. Bwana asifiwe. Na uweza zinaweza zote zimeshikana pamoja, kwa sababu kuna vitu vitabadilika katika siku ya leo. Kuna mambo itatii siku ya leo, kuna vitu vitavunjika siku ya leo, kuna mambo itasimama siku ya leo, kwa sababu tutakapoyanenea yatasimama, because we have authority. Bwana asifiwe. Tusomee.
Amen. Katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza Biblia inasema ya kwamba akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza magonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mojawapo wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo tokeni humo. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguu mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji, wakahubiri Injili na kupoza watu kila mahali.
Amen. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia wakati Yesu aliita hao 12, he gave them power and authority to drive out demon and to cure diseases. And he sent them out to proclaim the kingdom of God and to heal those who were ill. Bwana asifiwe. Wakati tulipewa mamlaka ambaye tunajua ya kwamba tulipoinuliwa, tulipokombolewa, tulipoponywa, tulipoitanishwa na ufalme wa Mungu, tulipewa mamlaka. Tulipewa mamlaka ya kuenenda tukanenee magonjwa watu wakaweze kupona. Tulipewa mamlaka, haleluya, ya kunenea waliofungwa wakaweze kufunguliwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati tunaenenda, hatuendi kama watu ambaye hawajielewi, watu ambaye hawana nguvu. Yesu anasema niliwaita pamoja. Huu mwaliko ni kuitwa, tumeitwa na Yesu kwa sababu yeye ndiyo anayetulisha, yeye ndiye anayetuvisha na yeye ndiye anatutuma. Bwana asifiwe. Hatutaenda kwa ajili yetu, tunaenda maana Watumishi wangu niliwapatia nguvu na mamlaka, ili watakapofika kijiji ya Gasheni wanenee magonjwa iliyokuwa pale, na magonjwa yatatoroka. Wakanenee waliofungwa, na watakapo wanenea watafunguliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninataka uone nguvu ile Bwana amekuinua nayo. Nataka uone nguvu ile iko juu yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kabla hujatoka unastahili unenee situation ambaye uko nayo. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna kitu kinastahili kustahimili, kwa sababu already kuna kitu Bwana amewachilia juu yako, amewachilia nguvu na amewachilia mamlaka. Bwana asifiwe. Walio na nguvu serikalini wanahisi vizuri, kwa sababu wanapotembea wakikwambia ondoka, unaondoka, wakikwambia enda pale, unaenda pale. Na kwa hivyo siku ya leo tumetayarishwa mwaka huu na Bwana, na Mungu hakututuma bure, ametupatia nguvu na ametupatia mamlaka. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo hatutakaa kama watu walio chini, tutakaa kama watu ambaye wanamsimamia Mungu, watu ambaye wananena neno lilio na nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo mwanzo wa kutembea tutaanza kunenea mioyo yetu. Kabla hatujatoka nje, tutanenea nyumba zetu, kwa sababu hiyo mamlaka inazunguka kila eneo la maisha yetu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo chochote kiliokufunga, ningetaka siku ya leo as we preach uanze kukinenea, ukauambie ya kwamba wakati Yesu amenituma, amenipatia nguvu na mamlaka, na kwa hivyo unastahili kunyamaza. In the name of Jesus, unastahili kunyamaza. Na kwanza saa hii mimi ninaelewa ya kwamba shetani chochote alikuwa anadhaminia atasimamisha katika nguvu na mamlaka iliyo ndani yetu, hakuna hata sauti hata kitu ya shetani kinastahili kusimama. Tunakiamuru kutoka saa hii magonjwa yote waende katika jina la Yesu. We are authorizing, tunaipatia, tunaiamuru, hatuipembelezi, tunaiamuru iondoke katika jina la Yesu. Hallelujah. Na kwa hivyo let the weak say that they are strong. Bwana asifiwe. Wacha wale walio chini sasa waanze kusema tumeinuka. Wacha wale waliokuwa wanalala waseme sasa tumepata nguvu ya kuinuka. Because sasa sio kuamuru, si kusema utasema, unaamuru situations. Bwana asifiwe. Unaamuru situation. Bwana asifiwe. Na ningetaka tuone Mungu anaanza kutenda nini ndani yetu, kwa maana God is doing something in our life, kwa sababu hii ni mission ambaye ni divine, ambaye iko katika agano la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi zote tumeitwa katika ufalme wa Bwana, na Mungu anasema kutoka sasa ufalme wa Mungu uko pamoja watu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Bwana ni lazima waingie katika ufalme. Bwana asifiwe. Na ninataka tuone katika kitabu cha Yeremia. Haleluya. Tuende katika kitabu cha Yeremia 1. Haleluya. Kitabu cha Yeremia 1. Uende hapo mstari wa 6 hadi 12. Watu wamekombolewa. Tunaenenda kuinuka katika baraka za Mungu. Kila mmoja wetu tunaingia katika ufalme wa utawala wa Bwana. Haleluya. Yule atakapo akitawala maisha yetu ni Mungu, kwa sababu wakati umefika, majira ndiyo haya. Bwana akatawale katika kila eneo la maisha yetu katika jina la Yesu. Hebu tusomee Yeremia ni 1 hapo mstari wa kwanza wa 6 hadi 12.
Amen. Yeremia 1 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba na neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka Kuwa nabii wa mataifa.
Amen. Mungu alikujua.
Ndipo niliposema, "Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto." Lakini Bwana akaniambia, "Usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, naye utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja naye nikuokoe, asema Bwana." Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia, "Tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda." Tena neno la Bwana likanijia kusema, "Yeremia, waona nini?" Nikasema, "Naona ufito wa mlozi." Ndipo Bwana akaniambia, "Umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize."
Haleluya, Bwana asifiwe. Hapa Mungu ananenea yule anajiona ni mnyonge. Bwana asifiwe. Kwa sababu nafasi hii Mungu hataki kuacha mtu hata mmoja. Bwana asifiwe. Na kwa sababu alipotayarisha alitayarisha kanisa lake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tukamuona Yeremia ambaye Mungu alimwambia kama kanisa ya siku ya leo, amkeni, kwa maana kuna mahali nimetaka kuwatuma. Ninawatuma kwa taifa, ninawatuma kwa nyumba, ninawatuma kwa wagonjwa. I want to save you. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kama siku ya leo vile Mungu ananena ya kwamba wewe tayari nilikutayarisha na ninataka nikutume ili uende ukanene neno langu, ukaregeshe waliofungwa wakaweze kurudi katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Na hapa tukampata Yeremia, kama vile sisi tunaongeanga, kama vile sisi tunajiona. Hata ninajua kuna mtu anajiona hivyo siku ya leo, akamwambia Bwana, wacha kuniambia utanituma, kwa sababu mimi ni mdogo sana, mimi nina hii na sina kile, na ninajua hata wewe unasema hivyo Bwana, na ungengojea next year. Bwana ningojee nikuna kule katika ibada hii. Mungu ningojee hata niweze kuinuka, hata niweze kuoleka, hata niweze kuoa. Bwana asifiwe. Kwa maana mimi ni mdogo sana. Lakini Mungu anamwambia namna gani? Usiseme wewe ni mdogo, kwa sababu ni lazima utaenda kwa hao wanakunywa pombe. Ni lazima utaenda kuleta wafanyikazi ndani ya shamba ya Bwana. Ni lazima utaenda kwa hao wenye kilio ili ukawanenee nguvu za Mungu zikaweze kuwapatia amani na wakaweze kujua kweli kuna mahali pengine ambaye ninaweza kuishi, si kuwa nimalizike siku ya leo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo akamwambia jitie nguvu kutokana na unyonge wako. Siku ya leo kuna mtu ambaye ako chini, lakini nakwambia utazame Bwana. Mungu anakwambia I'm speaking to you, ninaongea na wewe na ninataka siku ya leo ujitie nguvu, kwa sababu kuna jambo ninataka kufanyika ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa hiyo Mungu akaenenda mbele ya Yeremia, akafungua mdomo, akainua mkono wake, akaguza mdomo wake, akaliweka neno lake. Bwana asifiwe. Siku ya leo our God is ready to put word in you. Wewe unapotembea hautatembea kunena maneno yako. Wewe unapoenenda hauna nguvu ya kusema chochote, utanena vile Mungu anataka unene. Bwana asifiwe. Siku ya leo I know there is a transformation. Kuna mageuzi, watu wanageuzwa siku ya leo. Mungu anasafisha midomo yetu vya maneno ya kukosa nguvu, maneno ya discouragement, maneno ya kujiona wewe haufai. Mungu anatusafisha siku ya leo, na ninataka uanze kuamini ya kwamba siku ya leo kuna mkono unaguza ulimi wangu, kuna nguvu inaingia ndani yangu ya kwamba nitapata nguvu, nitapata ushindi, nitakaponenea jambo itatendeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ni wakati Mungu alikuwa amekutayarisha. Haijalishi saa hii uko katika hali gani, kanisa la Bwana linaondoka. Kanisa la Bwana linaingia katika baraka za Mungu. Kanisa Maisha yako katika jina la Yesu, kwa sababu neno la Mungu litakapowekwa ndani yetu litapindua hata mtazamo wetu, litapindua hata fikira zetu, litapindua hata njia zetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu njia zetu zitakapoandamana na neno la Bwana, ushindi wa Mungu unaweza kuonekana. Bwana asifiwe. Kwa maana Yeremia alipowekwa neno aliweza kuenenda na kuproclaim liberty to the nation. Bwana asifiwe. Haungeweza kwenda bila nguvu za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tujue ya kwamba hakuna kuregea nyuma, tunaenenda mbele, kwa sababu ni wakati wetu na ni wakati wa kuingia katika tamati yetu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wewe usio na nguvu, siku ya leo Bwana amekutayarisha ili akaweze kukuweka nguvu. Wewe ambaye umekuwa katika hali ya unyonge, Mungu amekutayarisha ili akaweze kukuweka nguvu katika jina la Yesu. Na kwa hivyo neno la Mungu linasema ni lazima tukae katika uwepo wa Bwana, ni lazima tuishi katika uwepo wa Bwana, maana hapo ndio Mungu ananena nguvu zake, pale ndio Mungu anatayarisha watu wake. Na kwa hivyo ningetaka tuende katika kitabu cha Warumi. Bwana asifiwe. Ndio tuone tunapoendelea kubarikiwa na tunapoenda kutayarishwa na Bwana, ni mambo gani ambaye tunastahili, ni njia gani tunayestahili kuishi, kwa sababu tusipokuwa na tahadhari, shetani anatutafuta, kwa maana shetani halali, anatafuta watu wa Mungu ili aweze kuwaangusha. Hii ni wakati unastahili usimame, kwa maana hata shetani amesimama akaweze kupigana nao. Bwana asifiwe. Tunaona wakati asubuhi tulikuwa tunanenewa na kuambiwa wakati Mungu alimuinua Musa ili Musa aende akakomboe wana wa Israeli, wakati alikuwa mchanga na mtoto sana, Farao alikuwa tayari kumuua. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo isipokuwa ni Mungu alificha maagano yake na Musa, Farao alikuwa anataka kummaliza asije akaweza kuingia katika kamati ya Bwana. Bwana asifiwe. Na tunamuona hata Yesu, Herode naye alikuwa anataka kumuua. Ni maneno mazuri tulinenewa asubuhi katika jina la Yesu. Na kwa hivyo mpendwa, kwa maana you have given authority, kwa sababu Mungu ameweka neno lake ndani yako, ninataka nikutayarishe ili ukae katika neno lake, ukae sehemu ya wema wake, ili usije ukatoka mahali pa Bwana, usije ukaangamia katika jina la Yesu. Nataka tuende katika Warumi 8. In the name of Jesus. Hallelujah. Kitabu cha Romans chapter 8 verse 12 to 17. Najua Mungu atakubariki. Romans,
Amen. Katika kitabu
katika kitabu cha Waroma ni 8 mstari wake ni wa 12 hadi 17.
Warumi 8:12 Biblia inasema kwamba basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si kwa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyaficha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba tujihadhari kwa sababu tumepewa mamlaka na Mungu anasema tukaishi vyema, tushiriki kwa mambo ya mwili, tusiwaze kama watu wanayewaza kwa mwili, lakini maana tukiwaza na mawazo yetu na mwili tutakufa, hatutaweza kuwa na nguvu. Lakini anasema tuyawachilie mawazo yetu kwa Roho, kwa sababu tutakapoyawachilia kwa Roho tutaishi katika jina la Yesu. Hebu endelea my brother.
14 inasema kwa kuwa wote Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Imagine wale wote wanayeongozwa na Roho wa Mungu, sababu Roho wa Mungu amewaachiliwa. Wale wote wataongozwa na Roho wa Mungu ndio wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima, hata kama tunaenenda kwa mwendo huu, ni lazima tujiweke katika mahali pa Bwana kuendelea kutuinua na kuendelea kutuprotect na kuendelea kutubariki. Haleluya, tuendelee.
15 inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Haleluya, angalieni, hamukupokea roho ya utumwa.
Hamkupokea roho ya utumwa.
Siku ya leo sisi hatuko katika utumwa. Roho wa Mungu anayetembea ndani yetu ni Roho wa Bwana aliyetukomboa. Sisi sio watumwa tena. Hakuna dhambi tutakayeweza kuwa watumwa kwa dhambi. Hakuna hata mamlaka isiyokuwa ya Mungu tutaweza kuwa watumwa kwa hiyo mamlaka. Kwa hivyo hauna utumwa wa ufukara. Bwana asifiwe. Hauna utumwa wa magonjwa, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu waliopokea nguvu ya Mungu, walio na mamlaka ya Mungu. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunamuita Abba Father. Tunapoenenda kwake tunamuinua, maana ni baba yetu na ni mwenye nguvu na ni mwenye mamlaka ndani yetu. Tunamuita Abba Father. Bwana asifiwe. Kwa hivyo roho ulio nayo siku ya leo, kama vile maandiko yanasema, sio roho wa utumwa. Sisi sio watu walio ndani ya utumwa wa jambo lolote. Bwana asifiwe. Kwa maana Yesu aliyachukua yote na akafa nayo msalabani. Alichukua magonjwa yote akafa nayo msalabani. Akachukua kushindwa kwetu akaenda nayo msalabani. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kutokana na mapigo aliyopigwa tulipata kukombolewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo Biblia inatuambia sisi sio watumwa. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kitakushika mateka. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu ambaye umekombolewa. Tuendelee ndugu.
16 inasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Hebu imani, Roho pamoja anashuhudia pamoja na roho yako. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anashuhudia. Kwa hivyo chochote vile ulivyo kulingana na Bwana, Roho tayari anashuhudia na anasema hakika huyu ni mwanao. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunashuhudiwa na Roho Mtakatifu ya kwamba sisi ni wana Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Malizia.
Na kama tu watoto, basi tu warithi.
Aha. Na kama sisi ni watoto, basi sisi ni warithi wa ufalme na nguvu za Mungu. Kwa hivyo siku ya leo hii nguvu ambayo na mamlaka iko ndani yako, haleluya, umerithi kutoka kwa Bwana. Wewe ni mrithi wa utukufu wa Mungu. Wewe si kuomba unaomba, si kufanyia kazi unafanyia, si kulipa unalipa. Ulipokombolewa ulifanyika mrithi. Bwana asifiwe. Malizia.
Warithi wa Mungu warithiao pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Bwana asifiwe. Ni kwa sababu tuliteswa pamoja naye na tukaweza kufufuka na kuinuliwa pamoja na Yesu. Kwa hivyo ninaongelea watu ambaye wametayarishwa. Ninaongelezea watu ambaye wako tayari, kwa maana tayari tumepokea urithi na tayari tuko na mamlaka na tayari katika kila mipango ya shetani inatii mamlaka iliyo juu yetu, inatii nguvu iliyo juu yetu. Na kwa hivyo siku ya leo tunainuka tukijua ya kwamba hatutaenda kama watu wasiojijua, tunaenda maana watu wote wamepeanwa mikononi yetu. Bwana asifiwe. Wale walio wagonjwa unastahili kwenda kuwanenea uponyaji, sababu tayari Wameponywa. Bwana asifiwe. Wale walio chini unawanenea nguvu za kuinuliwa na Mungu, kwa sababu waliinuliwa na Bwana. Bwana asifiwe. Na Roho Mtakatifu anashuhudia yale unayenena, anashuhudia yale unayesema katika jina la Yesu, kwa sababu siku ya leo Mungu amekusudia kulisafisha kanisa, kulisimamisha mahali pake, maana Yesu alisema katika kanisa nitakapolisimamisha, hata milango ya shetani haitaweza kustahimili nguvu yake. Bwana asifiwe. Na hii ndio kanisa Bwana amekuja kunenea, amekuja kuikumbusha wewe, nilikuja, nilikutengeneza wewe, nilikuridhia hata kabla ya kuumbwa kwa dunia. Na kwa hivyo walio wagonjwa, it is your obligation to bring them back to life. Bwana asifiwe, kwa sababu life ya wewe umekuwa, Mungu amekuumba a life giving spirit. Bwana asifiwe, amekupatia roho ambayo unanena uzima. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kati yetu siku ya leo, kati yetu hakuna mtu anayestahili kutoka uweponi wa Bwana akiwa mtumwa. Bwana asifiwe. Kati yetu hakuna anayestahili kutoka katika uwepo huu akiwa mnyonge. Bwana asifiwe, kwa sababu tayari urithi wa Bwana uko ndani yetu, na ndiposa Mungu akatupatia mwaka wa kuenda ili tukaweze kulete mioyo hii yote mbele yake. Hakuna nguvu tunayo ingelete mioyo wewe, hakuna nguvu ambaye ingekuokoa mahali ulikuwa. Hakuna nguvu tunayo inaweza ponya mtu yoyote. Hata wewe haungeponywa na nguvu yoyote, lakini mamlaka na uweza na nguvu za Bwana zilizo ndani yetu, tutaweza kukomboa dunia, tutaweza kukomboa kanisa la Bwana katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tutasimama na nguvu tukijua ya kwamba huu ni wakati wetu, huu ni wakati wa kupigana na kuinuliwa na Mungu katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ni lazima tulinde kile kimewekwa ndani yetu na Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu most of the time Mungu anafanya kazi kubwa ya kukusimamisha na kuweka nguvu yake ndani yako, lakini usipokujua njia zako, usipoelewa vizuri ni kitu gani kimo ndani yako, unakufa na nguvu za Bwana. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo Mungu anayo tahadhari kubwa ya kwamba kazi ile nimefanya ndani yako ni kazi itakapoenenda na kufungua watu wengi katika jina la Yesu. Ningetaka tuone caution zile tutakuwa nazo tunapoenenda mbele ili tuweze kuinua kanisa la Bwana. Na ningetaka tuende katika kitabu cha Chronicles ama Mambo ya Nyakati ili tumalizie, na najua ya kwamba Mungu atatubariki. Haleluya! Kwa sababu hii ni siku ya matayarisho, hii ni siku ya kujitayarisha, kwa sababu kuna kazi ambayo Mungu anataka tuenende ili hatuendi kwa sababu tukaifanye, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Ningetaka uende katika Second Chronicles chapter 18. Chapter 18, Second Chronicles chapter 18. Ningetaka unisomee kutoka mstari wa kwanza hadi wa tano. Mungu atakubariki.
Amen. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba basi Jehoshafat alikuwa na mali na heshima tele, tena akafanya ujamaa na Ahab. Hata baada ya miaka kadha wa kadha akamshukia Ahab huko Samaria. Ahab akamchinjia kondoo na ng'ombe tele, yeye na watu waliokuwa pamoja naye. Akawashawishi ili apande pamoja naye waende Ramoth-Gileadi. Ahabu mfalme wa Israeli akamwambia Jehoshafat mfalme wa Yuda, "Je, utakwenda nami mpaka Ramoth-Gileadi?" Akamjibu, "Mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako, nasi tutakuwa pamoja nawe vitani." Jehoshafat akamwambia mfalme wa Israeli, Uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akakusanya manabii watu 400, akawaambia, je, twende Ramoth Gileadi vitani au tuache? Akasema, kwea, kwa kuwa Mungu atautia mkononi mwa mfalme.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona mfalme alikuwa ametayarika kama vile umetayarika, kwa maana huyu mfalme anaitwa Jehoshafatu. Biblia inasema alikuwa mtoto wa mfalme ambaye alikuwa anamtii Mungu kwa sababu alitenda mambo mazuri yalivyotendwa na mfalme Daudi, na alikuwa anaitwa Asa. Na kwa hivyo huyu ni mtoto ambaye alichipuka kutokana na nguvu, kutokana na mizizi ya mtu alikuwa anampenda Mungu. Na kwa hivyo siku moja Mungu alikuwa amempea kwa mamlaka, Mungu alikuwa amempea nguvu, kwa sababu tayari alikuwa mtiifu wa Bwana. Na tunaona siku hii alienda kumtembelea rafiki yake aliyekuwa anaitwa Ahab. Na ninataka mkumbuke, Ahab hakuwa mtu mtiifu kwa Mungu. Tunakumbuka yeye alichukua shamba la Naboth. Ni mtu ambaye alikuwa mkatili pamoja na bibi yake Jezebeli. Kwa hivyo ni watu ambaye hawakuwa wa Mungu. Bwana asifiwe. Na nyakati hii tunaenda ili tukafanye kazi ya Mungu, ni lazima tujue hatutaweza kujichanganya. Bwana asifiwe. Ni lazima tuchunge tunatembea na kina nani. Ni lazima tujue ni nani tuna fellowship pamoja naye. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi ni watu wasio wa kawaida, ni watu wanastahili kujitahadhari. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo huyu mfalme alikuwa ameshikamana na huyu mfalme ambaye ni Ahab, hata kwa nafasi ya kuoana pamoja. Bwana asifiwe, katika kifamilia. Na kwa hivyo ni lazima tuchunge, kama tunataka kumalizia vyema, kama tunataka kubarikiwa, ni lazima tuchunge, tujue ni akina nani tunayeomba maswali. Maana Biblia inasema chochote unayeuliza, maswali yoyote unayetaka kuuliza, uliza sana sana kwa nyumba ya Israeli. Bwana asifiwe. Usienende kutafuta watu ambaye imani yao hujui wameitwa wakafanye kazi gani. Na huyu ni mmoja aliyejihusisha pamoja na Ahab, na Ahab tayari alikuwa ni mtu ambaye hampendi Mungu. Bwana asifiwe. Na tunaona alipoenda kwake alichinjiwa, alipoenda kwake alipewa mambo mengi. Na kwambia siku ya leo usipojitahadhari, kile kitu unatafuta utapewa, yale mambo unataka utapewa. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya moyo wako, haupewi kwa sababu ingine, ni kwa sababu ya dhamani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Na tunaona alipoenda yeye hakusahau, akamwambia utaenenda pamoja na mimi kwa vita. Bwana asifiwe. Ile nguvu umepewa sio ya kwenda kupiga, sio ya kwenda kutumika katika mambo ya ukosa adabu. Bwana asifiwe. Mambo ambaye ya watu ambaye hawampendi Mungu. Wewe una authority ya kuwaleta kwa Mungu, lakini hawana authority ya kupeleka kwa shetani. Bwana asifiwe. Ahab sio yeye alikuwa amwalike Yehoshafatu. Yehoshafatu ndiye alikuwa amnenee Ahab. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya kukosa kuelewa time and season, Bwana asifiwe, akajiingiza katika shida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo I want you to understand ya kwamba hii sio wakati ule mwingine. Huu ni wakati divine, wakati wa majira yako, wakati wa ukombozi wako. Usijichanganye. Utakapojichanganya utajikuta katika hali isiyo nzuri. Bwana asifiwe. Na tunamuona Ahab, maana alikuwa anampenda Mungu. Alipoenda kuambiwa twende vita, alimuuliza, umeuliza kutokana na nabii wa Bwana. Bwana asifiwe. Hawa hawana manabii wa Bwana, wana manabii wao. Bwana asifiwe. Utajikuta unapoenda kumwambia tusome Biblia, tuombe kabla hatutoke, yeye anakuletea mambo mengine. Jehoshafati alipoambia Ahab, enda ukatafute nabii wa Bwana, alilete manabii wa Baali. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni lazima tujue huu wakati na authority tuliopewa na Sisi ni watu wa kuongoza. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anastahili kumkomesha na kumwambia njia zako za vita hautaenda namna hii, lazima utii kwanza. Bwana asifiwe. Unapokuta mtu ambaye amefinyika, mtu ambaye amejiingiza katika mambo mabaya, mwambie ni lazima siku ya leo uachilie maisha yako kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Ni lazima asubmit to the word of God. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunamuona Yehoshafati alianza kuingizwa ndani ya kifungo pole pole, kwa sababu alijiachilia. Mpendwa wangu, siku ya leo Mungu anakuuliza ya kwamba usimame na neno lililowekwa ndani yako na usitahadhari utahadhari kuipoteza njiani. Bwana asifiwe. Utahadhari kuiwachilia. Hata Yesu alisema siwezi nikapatia mkate wa watoto wangu kwa mbwa. Bwana asifiwe. Ni lazima tunapoongea, tunapo celebrate, tunapoenenda, sababu hii ni wakati mzuri, tutafanya mambo mengi. We have to know why we are called. We have to go with our calling. Bwana asifiwe. Ni lazima tujihadhari kwa sababu shetani halali. Bwana asifiwe. Shetani halali katika jina la Yesu. Ningetaka utusomee kutoka pale teremuka kabisa, teremuka kabisa hadi mstari wa 18. Amen. Ndio tumalizie.
Mambo ya Nyakati wa Pili 18 mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkononi wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth-Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nilimdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwao manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kwa kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Basi sasa angalia, Bwana ametia pepo wa uongo vinywani wa manabii wake wako hawa.
Haleluya. Kita hapo. Bwana asifiwe. Tunaona wakati huu Jehoshafatu mwenyewe alijiwachilia na ikafika mahali yeye hangeweza kujikomboa, maana alijiwachilia katika kifungo cha shetani. Na tunaona pale alipomuita Mika ili aweze kumtabiria, hata kabla hajatabiriwa alisema ya kwamba huyu mfalme Ahabu alisema, huyu unayeniitia ananitabiria vibaya. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, wakati wowote unaenenda na mtu ambaye hajui Mungu, kila neno la Bwana linalomkanya anaona kama linamwambia vibaya. Bwana asifiwe. Unatembea na watu ambaye wanamtorokea Mungu, maana anawaondoa katika matakwa yao. Bwana asifiwe. Na sisi ndio tuweze kuwa wana wa Mungu, ni kutoka tulitoka ndani yetu tukawachilia mili yetu na maroho zetu kwa Bwana, tukawacha yote yaliyofurahisha mili, tukamwachilia Bwana maisha yetu. Bwana asifiwe. Huyu mtu alikuwa anaambiwa hivi, unafanya ni vibaya, alikuwa anasema huyu mtu wa Mungu ananitabiriaga vibaya. Bwana asifiwe. Na tunaona hata hapo tukiteremka, wakati huo wote Jehoshafatu hakuwa anajua amepotea. Mtu wa Mungu ni lazima tujiweke sawa. Bwana asifiwe. Ni lazima tujue tuko na mwito, tumeitwa na Bwana. Ni lazima tujue sisi sio watu wa kawaida, sisi ni watu tumelipiwa gharama. Tazama huyu mtu wa Mungu alikuwa hata wakati wanaenda vitani na tayari nabii wa Mungu amesema msiende, bado yeye anaenda, maana yeye hajui ubaya na hajui uzuri, na ni mtu ambaye amelipiwa gharama. Bwana asifiwe. Ninaomba isifanyikane hivyo ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Tusiende kuingia kwa mitego, tusiende kuingia kwa relationship ambayo zinatutoa katika uwepo wa Mungu. Kile Mungu Wao, kwa sababu Ahab alimdanganya wabadilishane nguo, na walipoenda kumbe tayari, maana Mungu alikuwa amemhukumu yeye ndio alikuwa auawe. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata alikuwa amedanganywa na Roho wa Bwana ili aweze kufika pale auawe. Hujui wale unaenda nao kama tayari wamehukumiwa kufa. Hujui kama wale unaenda nao wamehukumiwa, wasipobadilika maisha yao hawataweza kuokolewa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni mwito wa Bwana siku ya leo, wale tumeteuliwa, wale tumepewa kibali, wale tumeoshwa, tukaweze kusimama vyema katika wema wa Bwana. Bwana asifiwe. Na ninajua siku ya leo kuna mtu anahisi ya kwamba sijatosha vizuri, sina nguvu vizuri, sijisikii kama niko tayari kwenda, sijielewi vizuri. Nataka tujue ya kwamba Mungu yuko tayari kuguza maisha yako. Mungu yuko tayari kubadilisha nia yako. Bwana asifiwe. Wakati Yeremia alilia, maana alilia kwa sauti, Bwana, mimi ni mdogo sana. Haleluya! Mungu alimsikia akaguza ulimi wake. Nataka uinuke na miguu yako wakati huu. Haleluya! Wacheni tusimame katika uwepo wa Bwana, na ninataka wewe ufungue kinywa chako. Wewe ndio unajielewa vyema. Yeremia hakunyamaza, alimwambia Mungu, mimi ni mdogo sana. Haleluya! Ninajua unaposema tuende, una sababu na ni majira yetu. Bwana, tenda cha ajabu, nitendee kitu niweze kuwa na nguvu. Haleluya! Labda wewe ni mgonjwa, labda wewe uko na mambo mengi, na ninataka sasa usimamishe chochote kilio dhaifu mbele ya Bwana, na ninajua Mungu yuko tayari kukiguza. Ambia Mungu, kama vile uliguza Yeremia, guza maisha yangu, guza mdomo wangu, guza roho yangu, na ninajua ya kwamba siku ya leo utabadilika, siku ya leo utapata nguvu, siku ya leo utaweza katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa sababu Mungu alikuita kutoka mbali, akakupatia nguvu ili ukaweze kuwa kama vile Bwana anavyopenda. Siku ya leo wewe uko hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wewe uko hapa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na kwa hivyo ninataka ufungue mdomo wako, ambia Mungu akubariki, ambia Mungu akumbuke. Huu ndio wakati wako wa kukumbukwa. Huu ndio wakati wako wa Mungu kutenda jambo ndani ya maisha yako. Kumbuka familia yako, kumbuka maisha yako, kumbuka kila kitu ambayo ni dhaifu ndani yako. God is strengthening kile kitu ambaye kiko dhaifu. Mungu anainua kile kitu kilio chini. Nataka umuite Yeremia akamwambia, Bwana, oh, usinipite mimi, bado ni mnyonge, mimi bado ni mdogo. Bwana akamwambia, usiseme wewe ni mdogo, kwa sababu unaenda mahali nitakutuma, utasema vile mimi nitakwambia. Nataka ujue siku ya leo wewe ni nabii wa Bwana, wewe ni kipande, ni mtu wa Mungu, wewe ni sehemu ya Bwana, na Mungu anataka kukutuma, Mungu anataka kukuinua, Mungu anataka kukubariki katika jina la Yesu. Nataka uombee familia yako, katika sema kitu juu ya familia yako katika jina la Yesu. Ambia Mungu akumbuke familia yako wakati huu, akawainue wakaweze kuendelea. Haleluya. Ambia Mungu akumbuke huduma yako. Nataka umnenee Mungu. Ambia Mungu, Mungu, mimi ni mnyonge, maana mimi nina mgonjwa. Bwana, nenea ugonjwa wangu, niguze kama vile uliguza Yeremia. Ambia Bwana, oh haleluya, mimi sina kazi Mungu, nena neno niweze kuendelea kama nina kazi. Bwana Mungu, hata kama unanituma mimi niko na madeni, Mungu wa milele, na wewe dhahabu na fedha zinatoka kwako Bwana, Mungu. Asante kwa huyu Mungu ambaye ni mnyonge. Asante kwa huyu Jehova alikuwa anasema mimi ndio mdogo kwetu. Kwetu hakujaweza kuonekana mtu ambaye ameokoka. Bwana, mimi peke yangu tu Mungu ndio naweza kukuita na kukuomba. Jehova, niweke nguvu, niweke nguvu Bwana, ili nitakaposimama mambo yote yanatii katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, mimi sina nguvu, ninaomba uniweke nguvu. Jehova, nipatie kazi. Watoto wangu wanachekwa. Bwana wa mabwana, siku ya leo kama vile ulitenda wakati wa Yeremia, tenda haya Mungu, ili niweze kuwa mbarikiwa wako katika jina la Yesu, ili watakaponiona waseme hakika Mungu ametembea katika nyumba yako, hakika huyu ndio Mungu, maana amenitoa kwenye mavumbi katika jina la Yesu. Oh, karabababababa. Oh, hallelujah. Ambia Mungu usiniwache katika majira haya, usiniwache katika majira haya. Unapobariki wengine usiniwache, wakati unaweka wengine nguvu usiniwache. Ambia Mungu, hata mimi niko pamoja nao, hata mimi ninahesabiwa pamoja nao, hata mimi Mungu nitakutukuza pamoja nao, hata Jehova mimi utatembea pamoja nami katika jina la Yesu. Sitakubali kuachwa, mimi ni mmoja wao. Jehova, ninalisikia sauti yako, ninajua wakati wako Mungu wa milele, ninajua wewe ni wakati unatumana tukaweze kurithi mavuno ya nguvu zako katika jina la Yesu. Ninataka uniweke nguvu, ninataka uniponye. Wewe mnenee Mungu, na maisha yako hayatakuwa vile tena. Haleluya! Yeremia hakuogopa. Oh, haleluya! Usiseme wewe ni mdogo, usimwambie Mungu mimi sina nguvu, usiambie Bwana sijielewi. Wewe Mungu ana haja nawe siku ya leo. Hey, katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Mungu. Asante Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Oh, hallelujah. Kwa sababu ya mkono wako Bwana wenye baraka, kwa sababu Mungu ya kutufanya wana wako, kwa sababu ya kushuhudia nguvu zako ndani ya maisha yetu. Oh, enenda nasi, enenda nasi Bwana, wacha uwepo wako ukatembee pamoja nasi. Oh, wacha kusudi yako Bwana ikainuke ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Oh, we bless you, Lord. We bless you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Father. Wewe ni Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Ambia Mungu nimepokea uponyaji. Nataka ukiri sasa. I want you to confess before the Lord that you are healed. I want you to confess before the Lord that you are by the Lord. I want you to confess before the Lord that it is all well with you. In the name of Jesus. Just confess before the Lord. Just have faith that everything is okay before you. In the name of Jesus. Kwa sababu haya ndio majira yako. Hii wakati wako. It's a divine moment in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Katika jina la Yesu. Hakuna hata mmoja ambaye anastahili kuachwa. Tuko chini ya mamlaka na nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. You have authority to stop each and every disease. You have authority to say no to the diseases, to say no to the weakness. Sasa nataka uinue mdomo, ufungue mdomo wako. You have the authority. Nataka ulaani ya laana zote. Nataka ukataze magonjwa yote. Nataka ukataze vifo vyote. Nataka ukataze ufukara wote katika jina la Yesu. God has given you power and authority over the disease, over death, over any curse. Nataka uenende mbele za Mungu with that authority. Useme siku ya leo mimi sitakufa, siku ya leo mimi sitagonjeka, siku ya leo mimi nitainuliwa, siku ya leo mimi nitaichangamka, nitaonekaniwa na Mungu katika jina la Yesu.
Umenibariki. Nataka utaje watoto wako kwa majina yao, taja mkeo, taja bwana wako. Nataka unenee ushindi wa Bwana. Nataka ukataze kila mipango ya shetani ndani ya maisha ya watoto wako. Nataka utangaze kila ukombozi wa magonjwa ndani ya maisha ya watu wako, because you have power and authority. God has been preparing you for this moment. Mungu alikuwa anakutayarisha kwa sababu ya majira na wakati kama huu. Nenea maisha yako, nenea familia yako with authority from God in the name of Jesus. Bwana wa mabwana, ninanenea maisha yako. Wewe shetani hauna mamlaka juu ya maisha yako. Milango yote ya kifo nimeifunga kutoka siku ya leo katika jina la Yesu. Milango yote wewe magonjwa uliokuwa ukipitia kwa familia nimekufunga sasa katika jina la Yesu. Nimechukua power and authority from Jesus kutokana na nguvu za Bwana zile zilisulubishwa msalabani katika jina la Yesu. Watu wangu watapokea baraka, watu wangu watainuliwa kwa biashara, watu wangu watainuliwa kwa masomo. Bwana, tutatembea katika amani ya Bwana. Wewe shetani, tunakwambia ya kwamba utatii authority ya Bwana, hauna sehemu ndani ya maisha yetu. Sisi ni watu walioteuliwa na Bwana, sisi ni kazi ya mikono ya Bwana. Tuko na seal, tuko na muhuri wa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu magonjwa yote yamelaaniwa ndani yetu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu wote visima walioamua wamesimama njiani ili watubadilishe njia zetu, tunawalaani siku ya leo. Tunawaambia ni lazima wawaachilie maisha yao wakaweze kukombolewa katika jina la Yesu. Na tunasema sasa they are powerless, hawana nguvu tena hadi wasikie neno la Mungu. Tumefunga vinywa vyao vinavyonajisi watu katika jina la Yesu, wakalitii neno la Bwana. Nyinyi marafiki mnayeturudisha nyuma, mukayasikie neno la Bwana, mutatii neno la Mungu katika jina la Yesu. Nyinyi mtakuwa wana wa Bwana, nyinyi mtapokea ukombozi, nyinyi mtafunguliwa na mtalishwa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Nataka uweke mkono wako katika kichwa chako, kwa sababu sasa tunanenea mambo, sasa tunasimama katika authority, sasa tunanena neno la Bwana lililotiwa kinywani chetu na Mungu katika jina la Yesu. Nataka utabirie maisha yako sasa, kama vile tulinenewa jana na tukaambiwa kinywa chetu kina nguvu ya kutabiri mema ndani ya maisha yetu. Tukaambiwa tutazame mahali kulipokauka, tukaseme sasa kukaweze kuwa na uhai. Nataka utabirie maisha yako. Sijui unapitia yapi, lakini yatabirie sasa. Sijui ni nani atakwambia nini. Sasa tabiri sasa. Kinywa chako kina nguvu ya Bwana. Tabiria watu wako, tabiria nyumba yako, tabiria brother zako na ndugu zako, mutapokea nguvu ya Bwana. Neno masikio yenu sasa yakaanza kusikia neno la Mungu. Authority ya Mungu ikatembee katika njia zenu, mukapokee kukombolewa, mukapokee afya, mukapokee wema wa Mungu, amani ya Bwana. Siku ya leo mumeingia katika ufalme, katika zaidi ya Bwana, katika overflow ya Bwana, katika mto wa Bwana wa kutiririka wema wake katika jina la Yesu. Siku ya leo natabiri na ninasema ya kwamba sitakufa, sitachomwa na moto. Wewe moto, sikia na neno la Bwana. Wewe maji, hauna nguvu sana, hautanidhuru. Wewe stima, hamutanichoma. Wewe ajali za barabara ya siku ya hamutaniguza. Sitaguzwa na ajali, sitalazwa hospitali, sitafukuzwa nyumba, sitakosa chakula, sitafukuzwa katika jina la Yesu.
Ninatangaza ukombozi, ninatangaza baraka, ninatangaza kuonekaniwa. Watoto wangu watapita mitihani, watoto wangu watapata karo ya shule, watoto wangu wataolewa, watoto wangu wataoa, watapata kazi, watainuliwa katika jina. Kanisa lako litashukuru nguvu zako katika jina la Yesu. Viongozi watainuliwa, baraka zako zitatiririka, kinywa vyetu vitatoa sauti ya kufunguliwa, sauti ya sifa katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako, asante kwa baraka zako, asante kwa wema wako Bwana. Wewe ndio nguvu zetu, maana wewe ndio ulianzisha kazi nzuri ndani yetu, na wewe tu peke yako ndio unaweza kuimalizia. Nafsi zetu za kungoja, za kupenda, tunakupenda Bwana, tunakupenda wewe uliobarikiwa, tunakupenda wewe ulioinuliwa. Asante kwa huyu mtoto, maana umemrehemu, umemuinua. Asante kwa huyu kijana, maana umeweka nguvu yako ndani yake. Asante kwa huyu mama, maana umempatia amani. Asante kwa viongozi, maana Bwana umewapatia hekima. Asante Mungu kwa kanisa lako, kwa urejesho, kwa nguvu zako na mamlaka yako Mungu. Tunakushukuru kwa ufalme wako. Sasa watu wa Mungu wako pamoja na ufalme wako Bwana. Ni asante kwa neno lako, ni asante kwa baraka yako, ni asante kwa kutuhifadhi na kutuinua, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Na kushukuru na kukuinua, na ni katika jina la Yesu tumeomba kuamini na kushukuru. Tupigie Bwana wetu makofi mazuri. Haleluya. Mungu wa uzima awainue, Bwana aendelee kuwahifadhi. Ni vyema kujua ya kwamba sisi ni taifa teule, ni watu ambaye wanapendwa na Bwana wao. Tukae kwa amani, tuendelee kuhifadhiwa na Mungu na Mungu aendelee kutubariki. Wakati huu nataka